Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hasara ya nne, unajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Kazi ya nguo hasa katika maeneo ya baridi ni kukupa joto, kukufanya uwe comfortable. Mwaka juzi nilienda Marekani kule Washington, wakati wa baridi kali, nikaingia hotelini. Nikiwa pale hotelini kuna hita ambayo wakati wa joto inatoa baridi, inakuwa ni AC, inatoa baridi safi. Wakati wa baridi inatoa joto la kufanya chumba kiwe na joto. Sasa kuna button ambayo mimi nilikuwa sijui, mimi naijua moja tu ile ya joto. Kukiwa na joto unawasha inakuwa baridi. Sasa ni usiku wa manane, baridi ni kali, sijawahi kuona katika maisha yangu. Najaribu kuwasha, kila nikiwasha inatoa AC ya kuongeza baridi badala ya joto. Kwa hiyo nikaizima. Pamoja na kwamba nimezima, lakini siwezi kulala. Baridi ni kali. Nimevaa nguo na sweta, wapi? Nikaamka, nikavaa suruali ya jeans, nikavaa jeans ya pili, nikapandanisha jeans mbili na mashati ya mikono mirefu na jaketi na koti. Alafu kumbuka kuna mablanketi pale ya hoteli, nikajifunika na yale mablanketi. Wapi? Hakuna, yani ni kama sijavaa kitu, natetemeka hivi, natetemeka hivi. Nikaona hapa nakufa. Nikafika usiku wa manane karibu saa 10 hivi, baridi ni kali, hizo vitu vyote nimevaa hakuna kitu. Nikashuka kwenda reception kwenda kuomba msaada, nifanyeje? Yule mhudumu akaniambia, kwani umewasha hita? Nikasema nikiwasha inatoa baridi, haileti joto. Ikabidi aje na mimi kwenye chumba saa 10 alfajiri. Ndio ananiambia, ukibonyeza huku inaleta baridi, ukipeleka huku inaleta joto, utakufa. Hii baridi itakuua. Ndo akaniwashia pale. Ndo kidogo nikaanza kuona joto linaanza. Nikatoa yale makoti, nikabaki kawaida, na mule ndani kukawa na joto. Sasa maandiko yanasema kwenye hali kama hiyo ya baridi, unavaa nguo ili upate joto, hutapata hilo joto. Maana yake ni kwamba kuna mambo utafanya kila mahali unakokwenda utakuwa umepwaya. Kuna kitu kitakuwa kinapungua, unatetemeka, hujajitosheleza. Kuna watu wana elimu lakini akitokeza mahali elimu yake inaonekana sio kitu. Kuna watu wamesoma, wana degree, wana masters, lakini wanaongozwa na darasa la 7. Kuna joto. Kuna joto la kiroho. Kuna watu ukienda kijijini wewe ni mkubwa, hakuna anayekusikiliza. Mtoto mdogo ndio anasikilizwa. Akisema yule anasikilizwa. Ukisema wewe usikilizwi, una joto. Maandiko yanasema unavaa nguo lakini haitakupa joto. Hiyo nguo inamaanisha hadhi. Utapata hadhi, utapata vyeo, utapata elimu, lakini hutakuwa na heshima. Madarasa unayo lakini hautayatumia madarasa yako. Utaonekana tu kama takataka. Kumbe kwa sababu unafanya mambo bila kumshirikisha Mungu. Na jambo la tano, mnapata mshahara unaangukia kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Ukiacha kufanya na Mungu, usipowaza juu ya Mungu, kazi utafanya ndiyo, biashara utafanya ndiyo, mshahara utapata ndiyo, ila utaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Watu wengi sana, hata hapa, hata wale wanaonisikiliza kule nje kwenye redio, hata wale wanaonisikiliza kule kwenye TV, hata nyinyi mnaoniangalia kule majumbani kwenye TV zenu, mnafanya kazi kila siku kwa jasho, hela haionekani. Leo hii ni mwanzo wa mwezi, watu wameshapata mshahara. Lakini kuna watu leo hii ni mwanzo wa mwezi, lakini tayari mfukoni hamna hela. Mshahara ushaisha. Haujafika mwisho wa mwezi, haujafika hata siku 10, hela zimeisha. Wai, mifuko imetoboka. Kila kinachokuja kinapotelea. Unafanya biashara, faida haikamatiki. Unafanya kazi, hela haionekani iko wapi. Kila siku ni madeni.
Kule kwa kina Adija unadaiwa mchicha, kwa kina Selemani unadaiwa sijui mafuta ya taa, kule dukani sijui kwa Mangi unadaiwa kibiriti, Tigo unadaiwa hela, Voda umekopa. Kila mahali wewe unadaiwa. Madeni yamekuzunguka kila kona. Kwa nini? Mifuko imetoboka. Umemsahau Mungu. Umemsahau Mungu. Lakini ukimkumbuka Mungu, aha. Jana nilikuwa naangalia, mtu alinitumia picha kwenye mtandao. Ile simu yangu iko wapi? Kuna mtu alinitumia picha kwenye mtandao, ilikuwa na somo zuri sana. Na nataka ni share hiyo na wewe kwa sababu ilikuwa na maana na naamini. Kuna mtu alinitumia picha, ni daladala inatoka Bwiru inakwenda Kisesa. Na chini ya hiyo daladala haisi kuna maneno yameandikwa chini ya hiyo daladala yanasema, tatizo sio shetani, toa zaka. Tatizo sio shetani, toa zaka. Na aliyeandika hii message ukitafakari hajaokoka. Ukitafakari hiyo message utagundua aliyeandika hajaokoka, lakini anajua kwamba usimsingizie shetani. Kwamba shetani ananionea, shetani akanipatia, kanipandia, shetani sijui kafanya nini. Toa zaka. Kwa maneno mengine, fuata kanuni, mweke Mungu hapo uone mambo yatakavyokwenda. Mpaka wapagani wanajua. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania 10:38 maandiko yanasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu hataishi kwa mshahara. Mwenye haki hatakiwi kuishi kwa mshahara wake tu, anatakiwa aishi zaidi ya mshahara. Mwenye haki hatakiwi kuishi kwa kipato anachopata tu. Anatakiwa kuishi zaidi ya kipato. Mwenye haki hatakiwi kuishi kwa bajeti ile tu alionayo, kwa sababu haitoshi. Anatakiwa kuishi zaidi ya hiyo bajeti. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa maneno mengine, ukimtanguliza Mungu anakupa vazi la kuwa mwenye haki wake. Na akikupa vazi la kuwa mwenye haki wake, atahakikisha kwamba unaishi na maisha yako yanakamilika. Atahakikisha watoto wako wanaenda shule, atahakikisha unakula, atahakikisha haumwi, ataziba mianya yote ambayo inasababisha mifuko hela zinatoka zinaenda kule. Kuna watu kila siku ni madawa. Hapa Dar es Salaam mtajie duka lolote la dawa analijua. Au unajua siku na nani dawa fulani ile ya mapafu, nani Sinza pale karibu na nani na duka fulani, hiyo dawa huwezi kuipata popote mpaka pale Sinza. Sasa unajua kufigo sio, hiyo Manzese pale darajani pembeni hivi kuna pharmacy moja, hiyo dawa inapatikana pale. Unajua sasa hivi kuna msulu na supu, ukitoka tu Muhimbili, duka la kwanza, la pili, acha ile la tatu, la kwanza, pili, la tatu, la pembeni hivi kwenye kona hivi, yote anajua maduka yote, sababu huyo ni mteja maarufu. Hela zake nyingi zinaenda kwenye dawa, mifuko imetoboka. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Utaishi zaidi ya mshahara ukimtanguliza Mungu. Usimuibie Mungu, usile zaka. Zaka ni sehemu ya Mungu. Mtu yeyote anayekula zaka anakula sumu. You cannot eat or drink poison and expect to live. Huwezi kunywa sumu afu utegemee utakuwa na afya njema. Hakuna. Ukinywa sumu tu, hata kama haitakuua, lazima itakutikisa. Lazima utaumwa, mwili utabadilika, mwili utadhoofika, maisha yako yatadhoofika. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Unapokula zaka unakuwa umekula sumu. Umekula mali za watu, umekula mali za wizi. Unategemeaje kupona? Unategemeaje miujiza? Unategemeaje afya? Unategemeaje mafanikio? Unategemeaje mambo yaende vizuri na huku umekula sumu? Jambo la pili na la mwisho, Mungu kwa upande wake, jambo la pili na la mwisho ni faida. Faida ya kuwaza juu ya Mungu kabla ya kuwaza mambo yako. Katika ule mstari wa kwanza, sura ya kwanza ya Nahumu 1:9, ule mstari wa B, anasema Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kuna watu maisha yao yamejaa mateso, kila siku anateseka. Maandiko yanasema mwenye uwezo wa kukomesha mateso yako ni Mungu, lakini anasema mpaka umwazie. Shughuli ya kukomesha mateso yako itaanza baada ya kumwazia Mungu. Itaanza baada ya kumweka Mungu katika priorities zako, katika vipaumbele vyako. Vipaumbele vya watu wengi Mungu hayupo. Tunawaza kama nilivyosema ada, tunawaza mambo yetu, tunawaza hiki na hiki, mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu. Mipango mingi haina Mungu ndani. Mungu hatujamhesabia, hayuko kwenye bajeti zetu. Lakini maandiko yanasema tutakapowaza juu ya Mungu, tutakapofanya juu ya Mungu, yeye atakomesha. Ole wake shetani ajaribu kukugusa. Ole wake majini yajaribu kukugusa. Ole wake mfuga majini, ole wake mchawi ajaribu kukugusa. Utalindwa bila hata kuomba. Sisemi usiombe, lakini tu ule mvuke wa nguvu za Mungu. Yaani utakuwa unatembea tu na ule mvuke wa nguvu za Mungu. Yaani hata kabla hujanyanyua kinywa chako kuomba, tayari utendaji wa Mungu unashaanza kufanya kazi. Ukiingia kwenye daladala, tayari tu ule mvuke wa kimungu unaanza kutikisha mapepo yaliyo kwenye daladala. Sasa wewe mpaka unalogwa, mpaka pepo linakuingia, mpaka jini linakuingia, manake something is wrong. Kuna mahali hapako sawa. Ulinzi wa Mungu haupo. Ulinzi wa Mungu ukikaa na wewe, shetani hakugusi. Shetani hakugusi. Shetani hana ruhusa, hana mamlaka ya kukutikisa akakumaliza, hana. Ila ukiwa nje ya ulinzi wa Mungu atakubamiza sana. Nataka nimalizie kwa mfano huu wa mtumishi ambaye alienda kuhudumu mahali. Alikuwa ni mwinjilisti huyu. Kaenda kuhubiri kwenye kijiji ambacho ni maarufu kwa wachawi. Wahubiri wote wanakikimbia hicho kijiji. Yeye akaenda kuhubiri. Sasa alipohubiri siku ya kwanza wakasema, wenzake huwa wanakimbia, yeye amejifanya kimbelembele, twendeni tukammalize. Lile genge la wachawi likaja alipokuwa amelala usiku. Sasa baada ya kuhubiri mkutano wa kwanza, chumbani wachawi wakaingia kichawi. Alafu wakazunguka kitanda alichokuwa amelala. Alafu wakasema tunambeba kwanza. Kwa hiyo wakashika kitanda, wengine huku, wengine huku, wengine huku. Alafu wakaanza kumuinua juu juu. Wakamuinua mpaka juu hivi. Akashtuka usingizini, anajiona yuko ameinuliwa, kitanda kimeinuliwa kiko juu. Akijiangalia hivi anaona watu wachawi wamevaa yale makorokoro ya kichawi weusi wanatisha. Akigeuka hivi anaona wachawi, akigeuka hivi anaona wachawi, akigeuka hivi anaona wachawi. Kote yeye yuko katikati ya kitanda. Akageuka hivi na wale wachawi wanamwangalia tu waone anafanya nini. Akageuka huku, akageuka huku, akageuka huku. Alafu akasema, kumbe ni nyie. Mimi najua mapaka. Mimi najua mapaka ndio ameniamsha usingizini. Kumbe ni nyie. Hakuomba, hakukemea kwa jina la Yesu. Anasema mimi siwezi kusumbua jina la Yesu. Kwa ajili ya hawa ndio nilihangaisha jina la Yesu. Liache likae hapo hapo. Anasema huyo mwinjilisti aliposema tukumbe ni nyie, akajilaza, akavuta shuka, akajifunika. Alafu baada ya dakika mbili usingizi ukampitia, akaanza kukoroma. Wachawi bado wamembeba. Jamaa anakoroma, lakini wachawi bado wamembeba juu juu. Alafu wachawi wakaanza kuangaliana. Wanaangaliana hivi. Mmoja akamwambia, "Eh bwana, hapo hajasema kitu." Akiinuka huyo. Akiinuka huyo. Mmoja akasema, "Eh bwana, mimi simo, mimi naachia." Mwingine, hata mimi simo. Mwingine, sasa jamani, tuwe makini hapa tusije tukaribiana. Tushushe taratibu asishtuke. Kwa hiyo wakaanza kuteremsha kile kitanda pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole mpaka chini, ili jamaa asishtuke usingizini, manake timbwili atakalolianzisha hapo.
Nani atakayeweza kulimudu? Tuondoke kimya kimya kabla jamaa hajaamka. Wakatukomea. Kesho yake miongoni mwa lile kundi watu watatu bila mahubiri. Wakati mwingine unajua unaweza hata usifungue kinywa kuhubiri, maisha yako tu yakahubiri Injili. Kesho yake wachawi watatu ambao hawakufunguliwa mstari hata mmoja wa Biblia wakamfuata yule mhubiri kwenye ile nyumba. Wakamwambia, bwana, sio kwa nguvu zile. Sio kwa nguvu zile, tunaomba na sisi tuwe kama wewe. Tuambie siri. Akamwambia hakuna siri nyingine. Akasema jeuri uliotuonyesha hatujawahi kuona maisha yetu yote. Akamwambia ni Yesu. Pigeni magoti hapa. Wachawi watatu wakaokoka, wakampa Yesu maisha yao. Ukishajiweka karibu na Mungu, ukamtanguliza Mungu, anakuwa ni mlinzi wako. Atahakikisha hakuna anayekugusa. Hata kazini, mabosi wanaokuonea, wafanyakazi wanaokuendea Bagamoyo, wanaokuendea Sumbawanga, wanaokuendea kwa wachawi, hakuna uchawi utakaofanikiwa kama umemtanguliza Mungu mbele. Ameahidi hapa kwamba yeye mwenyewe ndio atakomesha mateso yako, hayatakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka usimame pale ulipo, kwa sababu neno umelisikia. Mungu amesema na wewe. Na wewe kule msikilizaji kule uliko, na wewe mtazamaji unayenitazama kwa njia ya TV, na wewe pia Mungu amesema na wewe. Unawaza nini juu ya Mungu? Ukiwaza juu ya Mungu, atawaza na juu yako. Ukiwaza juu ya Mungu, atakomesha mateso yanayokutesa. Hata magonjwa yanayokutesa atakomesha. Laana za ukoo atakomesha. Wanaokuonea wivu na kukufukuzia atawakomesha. Anza na Mungu. Huyo ndio kiboko ya wachawi. Anza na Mungu. Huyo ndio kiboko wanaokuonea wivu. Huyo ndio kiboko wanaokuonea kijicho. Huyo ndio kiboko cha matatizo yako ya afya, ya magonjwa ya aina yote. Mungu. Ukimwaza juu ya Mungu, ukimtanguliza Mungu, atamaliza magonjwa na mambo yote. Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu. Amen.
Hallelujah. Amen.
Kwa neno lako.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hebu inua sauti yako sasa, kwanza umwambie Mungu, naomba toba. Nimegundua kabisa ya kwamba nimefanya mipango mingi peke yangu, sijakutanguliza vya kutosha, sijawaza juu yako vya kutosha. Katika vipaumbele vya ratiba yangu na bajeti yangu na mambo yangu, nimewaza sana juu yangu mimi na watoto wangu na familia yangu na biashara zangu na kazi zangu, lakini sijakupa wewe chumba, sijakupa wewe nafasi. Kwa hilo Bwana natubu, nisamee. Alafu mwambie Mungu, sasa naweka mkakati, nataka kushikamana na wewe. Inua sauti yako mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza, Baba, tunakushukuru kwa sababu unalituma neno lako upate kutupona. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Umeliachia neno lako Bwana ili utuponye. Tunakuja kwa moyo wa toba Bwana, tukitubu kwa sababu mara nyingi tumetanguliza mambo yetu, mara nyingi tumewaza juu ya vitu vyetu, tukasahau kuwaza juu yako Bwana, tukasahau kupanga juu yako Bwana, tukasahau kujitoa kwa ajili yako Bwana. Tumejitoa sana kwenye maharusi, tumejitoa sana kwenye misiba, tumejitoa sana kwenye mambo mengine, lakini tumeshindwa kujitoa katika mambo yako. Tumejitoa kwenye mipira, tumechangia mipira, tumechangia charity mbalimbali, lakini tukasahau kuwekeza katika ufalme wako, tukasahau kukujua wewe kama ndiye ambaye ndio vyanzo vyetu vyote tulivyo navyo vimetokana na wewe Bwana. Mchana wa leo, asubuhi ya leo Baba, utusamehe.
Lisamehe kanisa lako Bwana, samehe kila mmoja wetu Bwana. Tunahitaji Bwana tuanze na wewe. Tunapoanza mwaka huu Bwana, tukaanze na wewe, tukajitoe nguvu zetu, tukajitoe mali zetu, tukajitoe maisha yetu kukutumikia wewe Bwana, tukafanye kazi pamoja na wewe, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Baba, lisamehe kanisa lako, maana limekuibia mara nyingi. Wasamehe watoto wako Bwana, maana wamekuibia mara nyingi, lakini leo hii Bwana umelileta neno lako upate kutuponya. Baba, tunakubariki na kutukuza. Asante Bwana kwa wema wako.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.